Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka One TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo yetu unayapata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Kashosi kutoka Australia, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, na sijasahau pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Dennis pia sijakusahau ndugu yangu na mzee wa kazi pia Lucien, sijakusahau pia Asokolo Ayeba, sijasahau pia ndugu yangu wote ambao wako naendelea kuwa pamoja na Baraka One TV, na moja kwa moja tusikilize.
Jambo ndugu yangu habari ya kulamuka kule munakucha bona sie huku mu kiwanja Rutshuru munakucha kidogo, lakini me shida yenye population iko nayo ni kuhusu donc aba ba M23. Kama watu batavitoka ndani yae donc tulishaishiwa tulishakosa kama ni yae viko nakuya useme kila mutu aoneshe donc reçu ya parcelle yenye aliuzaka comme ça. Ukisha onesha ile reçu ya ile parcelle yenye uliuzaka, useme unagabula deux fois kwa ile parcelle use donc njo yenye unalipia un dixième ya ile parcelle yenye uliuzaka. Asa vraiment ile watu ilishabatia mu équation sana, siwe kama watu bata endea wapi ubie na zile mareçu zenye biko nauliza, kama ni kuona jinsi ya kuconfisquer maparcelles za watu. Ewa vitu vilisha donc watu biko na shangala wanakosa kama ni yae. Nao njo situation yenye iko huku mwa Rutshuru kiwanja donc ba chef d'avenue njo benye biko nazunguruka nabo na bale ba mwazile mabureau zabo se kila donc kila parcelle yenye uko nayo unaonesha reçu, unalipa kadiri ya jinsi parcelle uliiuzaka. Sawa tuliko nakosa kama hii Kongo tuikimbie, kama twende wapi? Ewa ni Mungu njo mwenye atayua cha kufanya. Nao vraiment tulishaishiwa donc ile habari njo yenye napenda nikupashe sai juu depuis siku ya depuis dimanche samedi na biko nazunguruka tu maquartier, banafika kwa mutu nasema wase hapa njo kwako ndio, leta parcelle donc reçu ya parcelle ya hii parcelle yenye uko ndani. Basi ukisha baonesha useme sasa ni kulipa kadiri jinsi uliiuzaka, kama parcelle uliuzaka kama ni ya 500, kama ni ya sisa, kama ni ya 1200, kama ni ya 2500 hivi unalipa 1250. Sasa sijui kama hivi vitu vitaishia wapi vraiment.
Baraka One TV, habari za saa hizi wa ndugu wote na ambao wanaofuata Baraka One TV. Ninawaombeni mjue hiki kitu chenye ninataka kuambia sasa hivi ajili ya hawa Watusi hawa au Watusi, surtout Wanyarwanda, Kagame na grupe yake wakishakuwa na waskari wa FARDC wenye wameishapata sehemu fulani, wakishapata wakubwa wa nani wa FARDC chenye weko wanafanya, wakishapeleka pesa watu wa FARDC wakipata, wanafika wanaanza kuanonse, sisi tunataka kwenda, tunataka kupiga Uvira, tunataka kwenda nani Kalemie, tuna Pale wameisha nunua watu wao, wako nao kabisa. Unajua kama hapakuwagi M23, hapakuwagi M23, inakuwaga ni wa FARDC. M23 inakuwaka ni wa FARDC, c'est-à-dire balisha toa pesa muwale wa FARDC wao, ndio wanasema sasa tuna hivi tumesha pata sasa, tunaingia, tumesha jiprépare, tunaingia. Or que balisha jiprépare, balisha patia watu babo pesa. Unaona hii manani mabomu yenye beko banapiga Msimbake, banapiga sehemu sehemu mbalimbali, ni wa FARDC ndio wenye wako wanapiga hizo bomu, hazitoki Rwanda hizo manani madrone hazitoki Rwanda, ziko pale pale mu ba FARDC, ndio benye beko banapiga hizo, ndio beko na tuma hivyo, unaona beko nazo banafichama nazo, ni mu FARDC iko tena, iko mu manani munani iko mu front mwenye iko anapiga hivi tu, iko mu front ni FARDC. Kila kitu nisibadanganye ndugu yangu, wa ndugu yangu kama mzalendo hajapigana na FARDC hakuna kitu che kitaongokaka. Ubie kama mzalendo hajaingia Rwanda hakuna vita yenye mnataka kutuambia itaisha. Amerika ilisha sema mara ngapi eti anapatia Rwanda combien, inakuwa kama ni 5 fois ou bien 4 fois. Kama iko 4 fois itakuwa ni 3 fois. Balisha sema Rwanda ifo utoe kwa mwezi fulani, ifo utoe kuanzia 2024 mpaka leo, baliisha masanction ngapi Amerika ilishatoa? Tusidanganyane, Amerika ni kichwa cha dunia. Amerika ni kichwa cha dunia. Kila kitu chenye unafanya mui dunia Mwamerika anajua kila kitu. Na telefone hivi niko ninaongea na penye niko banaona, unaona Baamerika wanaona. Nina bambiaga kuna mimi ninaishi ku masomo, mimi ni mwalimu, niko entraîneur mu masomo fulani hapa South Africa, hapa Afrique du Sud. Kuna watoto panakuaga makikize zinakujaga ngendele zinakujaga zinakuja kutembea kwa sababu kuna unajua masomo ya wazungu inakuaga iko na mavitu vingi vingi, vitu vya grave nini vya bien, unaona peko mamiti nini. South Africa hapakwagi miti ile ya grave kama kule kwetu miti ile ya hatari. Ni miti fulani hivi kuko kama penye mi niko panakuaga ile nani tampo ya nani ya ile tutaweza tukaita nini, lijiwe lile jiwe kubwa la nguvu lile linataka kukaribia kule kukuziwia maji huko, kuna kwa kijiwe kikubwa. Kile kijiwe kiko hapa karibu, hapa kwagi miti mikubwa miti iko mirefu kidogo, itaweza ikafanya kama 5 20 mètres, let's say 20 à 30 mètres, 30 mètres kwenda juu, sio mbali sana. Ngedere zilikuja wakatupia mawe, ikaonekana kama wale watoto wanataka kuua zile gendere, balituma directement kupiga tu ngedere. Niambie sasa, Kongo yenye watu wanakufa, unataka kusema Waamerika hawaoni? Waamerika hawaoni? Tuache kwanza, niko ninawaambia kila wakati mukisikia nani zangu nini, niko ninawaoni niwaambie kama Waamerika hakuna kitu che watatusaidia. Mungoje mpaka mwezi wa mnane, hakuna chenye kitakuwa. Hawatapiga Rwanda na hawatafanya nini. Useme watawadanganya tu, tunawasaidieni vifaa. Watamdanganya Tshisekedi, tunakusaidia vifaa, ndio hivyo hapo. Unaona, kwa sababu hawapatie minerais zenye wanataka ma cobalt ou bien nini chenye, unaona vitu vya hivyo si unanunua Tshisekedi ananunua, apewi. Yeye anafikiri kama anapewa, lakini apewi. Munisikilize vizuri, kama Mzalendo, Serpent Noir, Ibu, hii group, hizi grupe mtatu kama azija piga FARDC ile ya zamani, kama abadatoa wale wakubwa wa FARDC wa zamani, hakuna kitu, hakuna chenye tutafanya. Hata tufanye nini, tuufanye ewana, Mungu atateremuka hapa chini apande. Si unaona kaloke unaidundaga, unaipiga chini, inapanda juu, inateremuka, mwisho itaisha. Itaanza kudunda kwenye mara ya pili kwenye itafikia tena, haitafikia kule kwenye ilianzia, inaanza kukuteremka mpaka mwisho inaregea. Hivi beko banapigania kusema nani ya Tshisekedi iishe, ndio yenyewe beko banapigania kusema si hatuna si shida yetu ni Tshisekedi kubakia pale, ama akimaliza vita sasa hatatoka, tunamuongezea. Hii michezo iko inachezeka hii ya FARDC. Tshisekedi asitaki kutuelezea tena aana nani, alishakuwa na protection, alishafanya protection yake yeye mwenyewe, afanye sasa vita. Abo batu we walitoka Kinshasa wanakuja wanataka kwenda Baraka waende mpaka wapi? Si ni bongo hiyo. Mabongo yenye msikwe muna publi and especially television Baraka 1 TV. Eish, sometimes ninakusikia unaongea vitu lakini vingine ni hivyo tu. Unaona uko msomi, uko journaliste mzuri, lakini kuko vitu vingine vidogo vidogo vyenyewe uko unakosea ndugu yangu, vidogo uko unakosea. Sema gisi unasemaga, usiogopi mtu. Uko unaogopa nini kusema Waamerika hawatusaidii kitu, hawatatusaidia kitu, wako wanamdanganya Tshisekedi.
Nakusalimu habari saa hizi. Ya, nilikuwa nafuata kipindi cha habari na maelezo. Pana sehemu ambayo ulizungumza kwamba tunashindwa kutoa Wanyarwanda kwa kuwa walijipanga tangu zamani. Ndugu yangu, sitakudanganya, ni uzembe wa nchi yetu. Nasema ni uzembe wa nchi wetu na viongozi ambao wanatutawala. Kwa nini nasema hivyo? Burundi ni nchi sasa na Rwanda, population ni sasa na Rwanda, hawazidiani kitu. Wanyarwanda hao unaitwa Wanyarwanda hao waliishi Burundi miaka na miaka, lakini objectif yao ilikuwa ni kukamata Kongo. Mi naongea hapa, akili hii nakwambia, mi ina nakwambia mi kuhusu Wanyarwanda gisa kukamata Kongo nilisikia niko na miaka 12. Rafiki yangu Munyarwanda leo shakuwa marehemu, niliuliza wakaniambia shakufa, aliendaga mkijeshi ile nani ya kwanza ya nonanti nonanti, yeye alienda Uganda bakaingia mfura ya Habyarimana akakufa. Na mimi nakia kubijua kama nakufa, nakia kubijua ni muhimu siku. Ule bwana iko ananiambia, ni mwiti sitamuita bwana, alikuwa kiana. Ananiambia hivi, baba kunyumba wanazungumza atakamata Kongo. Sasa mimi natoka kwanza hapa, naenda kwanza mswala hiyo kusema oh, kuwatoa mkijeshi vitu gani vinashindikana. Hapana ndugu yangu, Burundi wenye walitawala miaka kama yote ilikuwa ni Watusi. Yaani ukienda kuangalia muarme ya Burundi kama Bahutu walikuwa ndani abakuwa nafika hata 1%. Au tuseme kama arme Burundi kama ilikuwa na 50,000 Bahutu balikuwa abafiki 500. Kwa 500 ni wengi. Au Banyarwanda balikuwa bamoya wakaona Rwanda inakamata bakaenda Marwanda, bangine bakabakia. Lakini Bahutu kwa kuwa bako na objectif ya nchi, Bahutu bako na objectif ya nchi, banawaza ajili ya nchi. Si Bakongomani tuwaze ajili ya nchi. Bakongomani kuanzia kichwa cha yulu mpaka kwa chini tuko tunawaza kwenda kujenga Bulaya, tufanye vitu gani, lakini kuwaza nchi, tunaweza tetea nchi je, hatuwazagi, hatuna hiyo mawazo. Tuko na mawazo nipate pesa zangu niende kujenga Bulaya basi.
Wahutu hao walipambana mwile nchi. Leo hivi ukienda kuangalia ba general, ukiangalia ba general wa Kitusi unaweza batafuta, utafute ba colonel wa Kitusi unaweza batafuta. Unaona, kama wewe ulitumikaga vibaya kipindi kile, Mtusi ulitumikaga vizuri, ewa watakulinda. Sasa kwa jua nini Kongo? Eh? Mimi bwana journaliste, kwa kweli katika mtazamo wangu hivi vyote mimi naona hivi makoro leo makoro kesho makoro bitatufikisha pabaya mpaka Mnyarwanda itafika taturudia tena kututemea mate. Akoro ziko mingi. Eske raisi asikiagi traizo yabo banani? Mimi naanza kubaita bademobe, naanza kubaita bademobe. President asikiagi manani matraizo yabo watu kwa jua nini aseme bana, mimi na sasa kuanzia leo FARDC tia pembeni na tia baibu pamoja na banani. Unaona? Kwa jua nini sikamati baibu abatie pale.
Mjambo ndugu Baraka One TV, Akili Rajabu Kawanga na kusalimu na wasalimu wote wasikilizaji wa Baraka One TV na wasalimu katika jina la Yesu. Na ndugu, nawafuata maswali zenyu nyinyi wote kwa makini, nawasikiliza bien bien kabisa. Nasema hongera sana wa ndugu zangu na felicitation sana kwa maswali zenyu, una maoni mazuri, ila sasa tujue mahali kwa hiyo maoni itafikia ni kwa nani, ni kwa nani. Ingilikuwa zinasikilikana na zinafika kwa wa concerne. Hii mawazo ni mawazo mazuri sana, na hizo wazo na mimi nakuwaga nazo kila wakati, na mimi naza accompagne na mimi nasoutenir sana 100%. Ya kwanza mimi nasoutenir wazo ya ndugu huyu mwanatoka kusema kuhusu wasaliti. Ewa ndugu yangu Rajabu, mtangazaji, wasikilizaji wa Baraka One TV, kitu kimoja tu mimi nataka kusema kila wakati, mimi mtakuwa naniua razi, nazungumzaka saa moja muda mrefu na mimi na mingi sana ni mimi ndio ndugu yangu Rajabu unaonyesha juu saa moja mimi nashindwaga gisi ya kukatakata ma voice sielewaki sana. Mimi nakuwa nikiprofitia wakati ya kuzungumza, nazungumza tu na mimi namalizia tu muda tu yote kwa pale juu sikuwe na wakati ya mingi mingi. Ndio mtakuwa nanisamee kabisa, naomba kwa nao na wasi sana kwa hiyo. Na kama unaweza kuwa na picha, unakuwa na picha hata kipande ingine unasikisha baadaye, unasikisha kipande pale kwenye shamba na endelesha tena vile, haina haisumbui. Okay. Habari nitaka ongea, nitaka kuongeza na kuongea kuhusu hali nyeko. Ndugu anaongea jambo muhimu. Papa, hakuna kwa kunatoka moshi pasipo moto kuwaka. Bale batu balifika Minembwe walipata njia kupitia wale autorite yuko pale. Papa, kila wakati mutakiaka kumbuka hii maneno mimi nakuwa nasema kila wakati. Mutakiaka kumbuka kujifunika na wala ulisha kucha. Juu ya nini? Juu ya kuona unakuwa mnakamata vitu vyote kepesi, kuvikata vyepesi, mnaikata kirahisi, ku negligence ndio wanakuwa wanavikamata. Ule mtu yuko pale, mtu mchafu, watu wachafu wale, niliwaambia ni watu wachafu wale watu watatu, ule commandant region, gouverneur, maire de la ville, ni watu wabaya, na hao ndio wanafanya ile majeste yote, ile maje yote pale, hao ndio wanafanya ile maje yote. Na kama wawezaka kujua jinsi ya kuwarekarde wale watu, shin tutaliliaka bu ya mtoto, shin tutalilia bu ya mtoto, paski ni watu wanatukamata ano Ndio wanatukamata en otage. Unaona, tulikuwa tuna service change, tuko baduru yabo, hatuna akili. Commandant région, gouverneur, maire de la ville titulaire, bale batu ni mabombe tardif zituko tunajiwekea pale.